بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في كتاب عظيم لإمام عظيم، ألا وهو أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى، كتاب الموسوم بأصول السنة للإمام أحمد رحمه الله تعالى. طيب، اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة، وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء، وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن، وليس في السنة قياس، ولا تضرب لها الأمثال، ولا تدرك بالعقول ولا الأهواء، إنما هو الاتباع وترك الهوى. ومن السنة اللازمة التي من ترك منها خصلة لم يقبلها ويؤمن بها لم يكن من أهلها الإيمان بالقدر خيره وشره، والتصديق بالأحاديث فيه والإيمان بها، لا يقال لما ولا كيف، إنما هو التصديق والإيمان بها. ومن لم يعرف
إنما التصديق
إنما هو التصديق والإيمان بها. ومن لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وأحكم له، فعليه الإيمان به والتسليم له، مثل حديث الصادق المصدوق، ومثل ما كان مثله في القدر، ومثل أحاديث الرؤية كلها. وإن نبت عن الأسماع واستوحش منها المستمع فإنما عليه الإيمان بها، وأن لا يرد منها حرفا واحدا
وغيرها من الأحاديث.
وغيرها من الأحاديث المأثورات عن الثقات.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وترك الخصومات، ndio tunapoanzia leo hapa. وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anaendelea kutaja usulu sunna, misingi ya sunna. Katika misingi ya sunna Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema na kuacha uhasama, kuacha ugomvi, alkhusumat, watu kuweka uhasama na kuvutana katika ayati na ahadithi, ikawa watu wanabishana juu yake, pengine bila ya ilmu, bila ya hujja wala burhan, wa kufuata matamanio. Khusumati kama hizo hazikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Haitakiwi watu kuvutana katika masala ya nusus zilizokuja, imma katika as-sifat, ayati as-sifat, ahadithu as-sifat au al-asma'i was-sifat na mingineyo katika mambo kama haya. Kadhalika waljulusi, na kuacha kukaa ma ashabi al-ahwa'i, na watu wa bid'a, yani watu wa hawa wakiwemo ahlul bid'i, kadhalika ahlul fisqi wal fujuri, kwa sababu ukikaa nao kutaingia katika husuma, Tavutana tu, taanza kubishana na wao wataleta shubha zao, na kuna watu majalisi zao zimepambwa na watu aina hiyo. Anajua pale pana ahlul ahwai, pakifika pale watu wazungumza hawajichungi, wanaikebehi sunna, wanafanya istihzai katika aya, wanafanya tahrif katika maneno ya Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hutumia akili zao wakabishana hapo. Wale wanaodhaniwa kwamba wana elimu na wajinga wao wamekusanyika, watu wanabishana. Majalisi kama hizo hazitakiwi kwa mtu kukaa katika ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu jambo la dini si kama jambo la mambo mengine ya kisiasa na mambo ya lahu na lahu, kwamba laweza kujadiliwa na watu wowote kivyovyote kwa wakati wowote. Kwa hiyo kujiepusha na jambo hilo ni kuacha kukaa na watu wa aina hiyo, na ukikaa na watu wa aina hiyo basi utaingia katika husumati za mambo kama haya. Na Allah tabaraka wa taala amekataza, waqad nazzala alaykum fil kitabi, na kwa hakika imeshuka juu yenu katika kitabu, yani katika Qur'ani, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, kwamba mtakapozisikia aya za Allah zinakufuriwa na zinafanyiwa istihzai, fala taq'udu ma'ahum, msikae pamoja na wao watu hao. Ukisikia aya za chezewa na watu wakaleta tafsiri na maelezo ya upotoshaji, basi msikae, fala taq'udu ma'ahum, msikae pamoja nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo yasiyokuwa hayo, waingie kwenye mazungumzo mengine. Kama watazungumza habari nyingine za mambo ya maisha na mambo mengineyo ambayo yana faida na mambo ya mubahat, unaweza kukaa nao ukasikiliza habari za hapo, ukachangia, mkazungumza maneno kwa uzuri. Lakini wakianza kuzungumza ayat na mambo ya dini, fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine. Innakum idhan mithluhum, hapo ndio mahali pa hatari. Hakika nyinyi kwa wakati huo mtakuwa ni mfano wao. Kama ikija adhabu ya Allah tabaraka wa taala, itakuwa nyote mnastahili kuadhibiwa. Ukifa katika hali hiyo utakufa kama wao, ahlul ahwa, utahesabika kama wao. Kama ni wizr, madhambi, na mtabeba nyote pia. Kwa hiyo mtu katika ahlus sunna anatakiwa achague mahala pa kukaa na watu wa kukaa nao. Kama ikiwa ni majalisi za ushindani katika jambo la dini na watu hawajui, maana wakati mwingine inaweza kuanzishwa mada za mambo ya dini na watu wasiojua kitu, lakini lengo ni kubishana, wakidai kwamba wataka kujifunza, kwamba sisi tutaka kujua bwana hapa, wajua sasa shekhe umekuja, afadhali sasa zaanzishwa mada zenye utata. Pengine huyu anaanzisha mada hizo, ukimfungulia sehemu katika Qur'ani kama ni juzu ya Amma au juzu ya Tabaraka, lam yahtadi ilayhi sabila, yatata, hawezi kusoma au hatajui maana yake. Ataanza kukuuliza hapa, kwa nini hapa imekuja hivi, kwa nini kule imesemwa vile, ili mradi kutaka kujionyesha kwamba na yeye ana maarifa katika dini, na watu wakaanza kubishana. Sasa usiingie kubishana na watu aina hiyo. Anayetaka kusoma, sehemu za usomeshaji zafahamika, maswali ya kutaka kujua yanafahamika, si maswali ya ubishani. Na kuna namna za ufikishaji na mahala mwa ufikishaji. Kwa haya mambo atakiwa watu wayazingatie. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum. Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili katika suratu An-Nisa, na pia vile vile imekuja aya nyingine katika suratu Al-An'am. Na pia wanawachuoni wanatolea ushahidi katika masala ya kuwakwepa na kuwakimbia watu wa aina hiyo ahlul ahwa, na hadithi ya Dajjal ambayo iko katika Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, وصححه الألباني رحمه الله تعالى في المشكات، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع بالدجال فلينأ عنه ما استطاع. Yeyote atakayemsikia Dajjal kwamba Dajjal amedhihiri sasa, basi na amwepuke, akae mbali na yeye kiasi anachokiweza. Fa inna ar-rajula ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun, kwa sababu mtu anaweza kumwendea na yeye anajidhania kwamba yeye ni mu'min, kwamba mimi ni mu'min, najua yule kafir. Fama yazalu bihi hatta yattabi'ahu lima yara ma'ahu min ash-shubuhat, hata acha kuwa pamoja naye mpaka atamfuata kwa sababu ya yale aliyokuwa pamoja nayo katika shubuhati. Watu wangapi wachilia Dajjali ambaye ameambiwa kwamba ana moto, ana janna na ana nar, jannatuhu narun wa naruhu janna aljanna, kwamba ana pepo ana moto, na Allah tabaraka wa taala atampa baadhi ya uwezo kunyesheleza mvua, kuleta ukame, atamuua huyu, atamfufua huyu, atayafanya hayo kwa kiini macho kwa watu na watu watasadikisha. Sikwambii Dajjali mwenye mambo kama hayo. Kuna watu wangapi wamekaa na watu wa kawaida tu, misimamo yao ikafuliwa kidogo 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 mpaka wakajikuta na wao wamepatwa na inhirafu. Kwa hiyo mtu atakiwa ahifadhi dini yake. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullah ta'ala. Dini ni rasilimali, shikamana nayo, kuipoteza ni katika hasara kubwa kabisa. As-salaf rahimahumullah ta'ala wao walifahamu vizuri maelekezo haya, aya hizi kama aya tuliyosoma, ahadithi hizi kama hadithi tuliyoitaja hapa, na mfano pia ushahidi wa maneno ya Imam Ahmad haya, wa tarkul khusumat wal julusi ma'a sahabi al-ahwa'i. Sasa as-salaf katika sahaba na tabi'in wao walifahamu vizuri sana nususi hizi, ikawa hawapi nafasi watu ahwa kuingiza mambo yao na kusema mambo yao mbele zao. Anaelezea al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala katika al-Ibana al-Kubra, al-Imam Ibn Battah katika kitabu chake al-Ibana, athar kutoka kwa Anas Ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba jaahu rajulun, alimjia mtu mmoja, faqala la, akamwambia ya Aba Hamza, sababu Anas bin Malik kunia yake ni Abu Hamza, akamwambia ya Aba Hamza, laqitu qauman yukadhibuna bishafa'ati wa bi'adhabi al-qabr, mimi nimekutana na watu ambao wanakadhibisha shafaa, uombezi, kwamba hakuna uombezi, na wanakadhibisha adhabu ya qabr. Na hizi ni fikra wako nazo Mu'tazila na baadhi ya makhawarij, wanapinga shafaa na wanapinga kadhalika adhabu al-qabr. Anasema nini Abu Hamza Anas bin Malik khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia ulaika alkadhabun fala tujalishum, ulaika alkadhabun fala tujalishum, hao ni watu waongo, usikae nao, usikae nao. Kadhalika amesema al-Imam, amesema as-sahabi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Battah pia amemnukuu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisema la tujalis ahla al-ahwa'i fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, usikae pamoja na watu wa ahwa, watu wa kufuata matamanio, kwa sababu kukaa nao ni kwenye kutia maradhi nyoyo. Kukaa na wao utajiingiza maradhi kwenye moyo wako na kujitia dhiki. Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, Fudail bin Iyad bin Mas'ud At-Taymi, Abu Ali Az-Zahid, Abu Ali Az-Zahid ambaye ni mtu wa Khurasan na ameishi Makka, afariki mwaka 187 Hijiria.
Inasemekana kabla yake kidogo Fudail bin Iyadh habari zake zinafahamika kwamba katika mwanzoni mwa ujana wake hakuwa katika salah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika njia ya sawa, akawa ni imamu katika aimma, wa imamu katika aimma. Anasema la tujalis ma sahibi bid'atin fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'natu, sikae na ashabu na sahibi bid'a, kwa sababu mimi naogopea isije kashuka juu yako laana. Na haya yote tunayozungumza, lakini bado kuna baadhi istithnaati zinakuja. Unaweza ukakaa na mtu maadamu bid'a yake si mukaffira, na maadamu bid'a yake si da'iya ila bid'atihi, si mwenye kulingania kwenye bid'a yake, au wakaa naye kwa sababu alivyo anasikiliza, pengine ana shubuhati ambazo wewe waweza kuziondoa, anakusikiliza. Tumia nafasi hiyo kwenye kumlingania. Huenda Allah tabaraka wa taala akaondosha shubha alizomezeshwa kidogo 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 kidogo, siku baada ya siku. Ukamfundisha, ukamwonyesha sunna ndio hii, haya ndio masaili ya tauhidi yako hivi, yasemwa hivi, zile shubha zikamuondoka. Ikiwa kwa njia hiyo na huyu mwenye kufanya hivyo uwezo yuko nayo, basi ni aula afanye hivyo kwa mtu huyo. Wa ila ukitazama muadhamu ya watu walikuwa katika hali hizo, katika bid'a, walikuwa katika hali mbaya na shubuhati zimewajaa. Lau kama sikufikishiwa ujumbe wasingeweza kufahamu. Kwa ukifunga mlango moja kwa moja kwamba tutaki kabisa, ina maana kwamba utakuwa unawazuilia wale watu kheri. Lakini tunazungumza masala ya kukaa nao na kuwafanya kuwa ndio marafiki, mkazungumza, ukampa fursa na yeye akazungumza yake na shubuha zake, ikawa yeye yuko huru kwa kusema na kupandikiza shubuhati, na wewe huna hoja. Ili jambo usijaribu kufanya, kwa sababu hili litakuathiri wewe na litawaathiri wengine wanaokufuata wewe au wanaokukubali wewe. Kwa hiyo usikae na sahib bid'a, fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'na. Kadhalika haya ni maneno ameyataja al-Imam al-Lalakai katika sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa na Ibn Battah katika al-Ibana al-Kubra. Lakini pia kuna khabar ambayo ameitaja al-Imam Abdul Razzaq au al-Imam ad-Darimi kabla yake, al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala katika Sunan kuhusiana na kadhia Muhammad bin Sirin. Siku moja aliingia mtu kwa al-Imam Muhammad, watu wawili waliingia kwa al-Imam Muhammad bin Sirin, Imam az-Zuhad Muhammad bin Sirin al-Ansar, kunia yake tu Abu Bakr ibn Abi Amr al-Basri ambaye amefariki mwaka 110 katika kibaru tabi'in rahimahullahu ta'ala. Waliingia kwake watu wawili min ahli al-ahwa, faqala, wakasema ya Aba Bakr nuhaddithuka bihadithin, akasema ya Aba Bakr, tunataka kukusimulia wewe hadithi moja tu. Sahibu hawa, sahibu bid'a au sahiba bid'a. Wakaingia wanamwambia tunataka kukusimulia hadithi moja tu. Qala la, akasema hapana, sitaki kusimuliwa hadithi na nyinyi. Qala naqra'u alayka ayatan min kitabillah, wakasema basi tukusomea sisi aya kwenye kitabu cha Allah tabarak wa taala. Qala la, sema hapana, msinisomee aya. Lataqumanna anni au la aquman, wallahi mtaondoka kwangu hapa au nitaondoka mimi. Fakharaja, wale watu wakatoka wakaenda zao. Faqala ba'dhu alqawm ya Aba Bakr wama kana alayka an yaqra'a alayka ayatan min kitabillah, mwambie ya Aba Bakr, basi pangekuwa na ubaya gani juu yako lau kama ungekusomea aya kwenye kitabu cha Allah? Kama unataka kusoma aya si unasikiliza tu. Qala inni khashitu an yaqra'a alayya aya fayuharrifaniha fayaqiru dhalika fi qalbi. Angalia Imam Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala yakhafu ala nafsi, anasema mimi naogopea kuwa wao watasoma juu yangu aya katika kitabu cha Allah, Alafu wakageuza wao maana yake, alafu hilo likatua kwenye moyo wangu, pengine inaweza kuwa athari. Imam, kaifa anta, vipi wewe ambaye bado hujajua chochote katika suala la dini? Aqwali zilizokuja kutokana na kutoka kwa as-salaf juu ya misimamo yao dhidi ya ahli bid'ah iko nyingi sana, ziko nyingi aqwali hizo. Siku moja Mubashir ibn Ismail al-Halabi alielezea, Mubashir ibn Ismail al-Halabi Abu Ismail al-Kalbi maulahu, ambaye amefariki mwaka 206, anaelezea kwamba qila lil-Auza'i, aliambiwa al-Imamu al-Auza'i, Imam al-Auza'i lake tu Abdurrahman bin Amr, imamu ahli Sham. Al-Auza'i Abdurrahman bin Amr bin Abi Amr al-Auza'i, kunia yake ni Abu Amr al-Faqih rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 157 Hijiria. Aliambiwa siku moja, inna rajulan yaqul, kwamba kuna mtu mmoja anasema, ana ujalisu ahla sunnati wa ahla albid'ah, mimi nakaa na ahli sunna, nakaa na ahli bid'ah, wakiniita nitakwenda, nakaa katika majlisi zao, wa ahli sunna pia nakaa nao. Faqala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, huyu ni mtu ambaye anataka kufanya sawa, kulinganisha sawa baina ya haki na batil, haifanye vyote ni vitu ni sawa tu. Hadha rajulun yuridu an yusawiya baina alhaqi walbatil, ataka kufanya sawa, mtu huyu anataka kuifanya sawa haki na batil. Mimi sina matatizo na watu, wengine kwa hawa takaa nao marafiki zangu, ukienda kwa hawa pia marafiki zangu, mimi sina uhasama na mtu wote, sitasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hizi mambo mengine tofauti, mitazamo midogo midogo tu hii tupelekee basi sisi tuka kuna watu mpaka sasa wana mitazamo hiyo. Al-Imam Al-Auza'i huyu Abdurrahman bin Amr Al-Auza'i rahimahullah ta'ala, Abu Amr al-Faqih, ni mmoja katika maimamu wa madhahibi za ahli sunna, kwa sababu madhahibi ahli sunna wal jamaa zilikuwa ziko saba. Moja ni madhhabi ya al-Imam Al-Auza'i, nyingine madhhabi ya Imam Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, na nyingine ni madhhabi ya Al-Thawri. Madhahibi za kama Imam au madhhabi ya kama Al-Auza'i, Ibn Mubarak na Al-Thawri, hizi zilitoweka madhahibi hizi kwa sababu hazikupatikana kwao sababu zilizopelekea kutangaza madhahibi nyingine. Kwa mfano katika madhhabi ya Shafi'i na Maliki na wengineo, Hanafia, Shafi'ia, Malikia, Hanafia, walipatikana maimamu waliodawini madhhab, yani ashabu Shafi'i au ashabu Malik. Kuna watu waliyopokea yale madhhab alafu wakayaandika. Bali isitoshe kuna wengine walitawalia alqadha, wakawa makadhi katika miji, wakawa wanaeneza madhhabi zao, akina Al-Qaffal Al-Shashi Al-Kabir na wengineo katika maimamu wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i. Alikuwa akiwaambia watu atakayehifadhi mathalan kitabu kama Mukhtasar al-Muzani atapata dinari 100. Kila atakayehifadhi Mukhtasar al-Muzani dinari 100. Ikawa watu katika miji wanashindana kuhifadhi Mukhtasar al-Muzani kwa sababu ni kadhi na amekaa pale na hukumu watu madhhabi yake. Hivyo hivyo katika miji mingine. Bali hata baadhi ya watawala walipotawala katika miji waliyasimamisha madhahibi yao. Sasa hawa hawakupata hilo, lakini imamu katika maimamu wakubwa fariki mwaka 157 Hijiria, al-Imamu al-Auza'i, na ni imam katika aima wa ahli sunnah wal jamaa, ndio anazungumza maneno haya. Mtu asije akaona kwamba ni maneno tu, huyu ni imam anasema hivi. Mtu mwenye tabia hii ya kukaa na hawa na hawa, huyu lengo lake ni kutaka kufanya sawa. Sasa si kwamba amedhani tu, ndivyo hali halisi ilivyo hivi leo watu wanasarih. Sasa unajua sote si kitu kimoja, Sote kitu. Watu wanasarih, si kukaa tu, wanatetea na kusema wazi kwamba sote si kitu kimoja. Unajua hawa sawa na hawa sawa na mtazamo wao, maadamu sisi lengo letu sisi ni kunusuru dini, basi sawa tu. Hadha rajulun yuridu an yusawiya madha? Yusawiya baina alhaq wal batil. Kwa hiyo masala ya kukaa na ahlul ahwa ni mambo yamekatazwa. Aya tumeitaja kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam atahadharisha kuhusu Dajjal, na wanawachuoni wanatoa taaliki na sharhi katika hadithi hii kwamba ni moja katika misingi ya kuwatahadharisha watu kukana ahlul ahwa. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu mastata'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, fa inna ar-rajula ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fama yazalu bihi hatta yattabi'ahu lima yara ma'ahu min ash-shubuhat. Kwa ndio maana ya maneno haya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Na ashabu al-ahwa, ahlul bid'i wal ahwa, wana alama nyingi. Sema hapa tukianza kuzitaja alama hizo wakati tutakwenda na tutasogea mbele, lakini katika watu waliokula hasara ni miongoni mwa jinsi ya wale watu ambao amewazungumza Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama watakapokuwa, wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba, lakini tasla naran hamia. Kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa ni zenye kunyenyekea, amilatun ni zenye kufanya kazi, nasibatun ni zenye kutaabika, zimetaabika katika dunia katika kufanya amali, lakini tasla naran hamia, zitauingia moto mkali. Mtu ametaabika, amefanya kazi, amefanya ibada, amefanya hivi, amefanya khairati nyingi, lakini amezifanya katika wajihi wa bid'a. Allah tabaraka wa taala asema wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba, lakini tasla naran hamia, kama vile alivyosema katika sura al-Kahf, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Makufari hao, lakini na wale watakaokwenda kwenye mwenendo wao. Je, sema, je, nikuelezeeni habari za wale ambao wamekula hasara katika amali, nao ni wale ambao yamepotea bure matendo yao katika uhai wa dunia, na hali ya kuwa wao wanadhania kwamba wao wanafanya vizuri. Utaona kwamba anachokifanya ni kizuri, amali njema, lakini ameijenga katika msingi wa bid'a. Kaifa, vipi atakubaliwa mtu? Kwa hiyo watu watahadhari kukaa majalisi zao ila kwa gharadhu shar'i. Kama kuna gharadhu shar'i na wewe waweza kulitimiza lengo hilo, fabiha wa ni'ma. Au kuna ukaraba, mkawekeana tahdid katika mipaka, mkawekeana mipaka katika sababu udugu wenu mkauchunga. Kama haijafikia kuvunja udugu, basi mtakaa na mtajadili kwa kadri ya hali ilivyo, lakini tawassu katika hilo ni jambo lenye kudhuru. Kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akasema watarku al-mirai, na kuacha ubishi, waljidali, na kuacha mijadala, majadiliano, walkhusumati fi din, na uhasama katika mambo ya dini, na kuacha mambo ya ubishi. Ikawa kila watu, kuna watu wanafahamika kwamba mkikutana lazima mbishane, mabishano ni kweli kweli, habisha tu, inaanzishwa mada, watu washindana hapo, ambapo fulani bwana si mchezo bwana, kwa ubishi watu wabishana tu. Na katika alama za kubishana utaona kwamba watu wanapozungumza kadhaa za mambo ya dini, huyu hayuko tayari kumsikiliza huyu, akisema huyu kaingilia katikati, basi hakuna aya itakayoheshimiwa hapo wala hadithi, ni maneno tu tunavutana. Mazungumzo ya sawa sawa, kama kuna khishiana katika masala ya kiilmu na kuelimishana, asema huyu, akimaliza asema huyu, aleta dalili zake, aleta hoja zake.
Watu wanafahamishana, si kelele na ubishi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekemea sana suala la ubishi, kubishana tu. Nakumbuka kuna hadithi katika Sunan Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana za'imun libaitin fi rabad aljanna liman taraka almiraa walau kana muhiqqa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kinakumbuka hadithi kwenye lafudhi hili katika Sunan Abi Daud as-Sijistani rahimahullah ta'ala, sikumbuki kwenye kitabu al-Adab au kitabu as-Sunna, lakini katika Sunan Abi Daud anasema mimi ni mdhamini, ninachukua dhamana mimi, ana zaimun libaitin fi rabad aljanna, mimi nadhamini, mimi ni mdhamini, nadhamini nyumba iliyoko katika ufukwe na pembezoni mwa janna, liman taraka almiraa, kwa yule anayeacha ubishi, walau kana muhiqa. Watobishana tu, vutana, hakuna, inaonekana kwamba yeye ndiye mshindi katika ile mambo si mazuri. Kadhalika jidali, majadiliano. Kuna watu dini yao ni mijadala, kila atakapokwenda basi msingi wa dawa ni mijadala. Dini haiendi namna hiyo. Jidal katika dini iwe ni na ahlul kitab au na ahlul ahwa au wengineo, ni mlango umewekwa kwa dharura fulani au kwa maslaha fulani basi, kwa sababu zimekuja aya za kuwajadili ahlul kitab, wajadiluhum billati hiya ahsan, bas billati hiya ahsan, wajadiliwe. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kama leteni hoja zenu mkiwa nyinyi wa kweli, alafu tabatilishwa yale waliokuwa nayo. Jidal ikiwa ina maslaha katika mlango fulani, kama aliyofanya Ibn Abbas kwa Khawarij, madha tanqumuna fi Ali, nyinyi mna vipi mnamjeruhi Ali? Hem, tajeni mambo yake. Wakayataja, akawajibu. Katika milango kama hii, kwa watu ambao wana uwezo wa kufanya namna hiyo, wanaweza kuhakiki maslaha katika dini, basi liweze kutumika kwa maslahi hayo, lakini sio asili ya dawa kwamba sasa ni mijadala tu, tutajadiliana tu. La, pia anaangaliwa ni nani anajadiliana naye, kwa maslahi gani, kwa mazingira gani. Kwa hiyo dini yetu haikujenga katika masala ya jidali, tukibishana tu na kujadiliana katika mambo kila jambo, wal khusumat fi din, na kuacha khusumati katika dini. Ahlul ilm hawakufunga moja kwa moja kwamba watu haifai kabisa mjadala kabisa haifai, la, kwa sababu ziko nusus, ziko mifano ya salaf katika hilo. Kwa hiyo kuna taratibu zake na masharti yake wanayotaja, lakini pia vile vile watu wasitawasa katika mlango huu, ikawa kila mmoja ataka kufanya hivyo. As-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim wamelitahadharisha pia hili jambo. Imepokewa kwamba Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu al-Amawi as-Salih rahimahullahu ta'ala, kuna baadhi ya watu wanamfadhilisha huyu na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadha khata, hadha khata'un bayyin, kosa la wazi kabisa, kwa sababu huyu ni mtu katika watu wema katika tabi'in, amefariki mwaka 99 Hijiria. Muawiya alikuwa ni katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika umma huu hakuna watu wanaolingana na masahaba kwa fadhila na ubora. Kwa hiyo Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema, man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat akthara at-tanaqqul, man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat akthara at-tanaqqul, yule atakayejalia dini yake ni dango la uhasama. Dango ni mahali pa kulengia shabaha, watu huweka kitu fulani hivi alafu wanalenga shabaha, wenye mishale yao wanalenga pale, au mkuki analenga pale, au kama ni bunduki analenga, anapiga risasi pale. Sasa yule ambaye dini yake anaifanya kwamba ni sehemu ya khusumati, ya kulengea shabaha za khusumati, akthara tanaqul, Atakithiri mno kuhamahama, mara leo kwa madhehebu haya, mara kaingia madhehebu yale, mara usikia amekuwa Kadiani, mara usikia amekuwa sijui amekuwa Bohora, pamoja kwa Bohora watakiwa watu wenyewe wasiokuwa wao, mara amekuwa kadha. Akthara tanaqul, kwa sababu dini yake ameifanya kuwa ni gharad lilkhusumat. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuwa namna hiyo. Al-Imam Ad-Darimi amenukuu maneno haya, na alikuja mtu mmoja kwa Al-Hasan Al-Basri, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, akamwambia nataka nijadiliane na wewe, mimi nataka tujadiliane. Al-Hasan akamwambia amma ana faqad absartu dini, mimi nimeitambua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinak, ukiwa wewe umeipoteza dini yako, faltamisu, nenda kaitafute huko. Mimi dini yangu nishaijua, sina shaka, sijadiliana nini tena. Mimi nitajadiliana nini? Kwa sababu ana absartu dini, mimi nishaitambua, nimeiona, nimeitambua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinaka faltamisu, ikiwa wewe umeipoteza dini yako, nenda kaitafute, nenda katafute mahali pa kwenda, utakwenda kuipata. Hizi athari nyingi ukizitaka zapatikana kwenye kitabu Al-Ibana. Hivi vitabu ni katika vitabu ambavyo talibul ilmi atakiwa awe navyo. Mfano Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna ya Imam Al-Lalakai, kitabu Ash-Sharia cha Al-Imam Al-Ajurri, tena iko katika Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala amekisherehesha kitabu hiki katika mijalladi kama 4 au 5, kitabu Sharia. Kadhalika kitabu Al-Ibana As-Sughra na Al-Kubra cha Al-Imam Ibn Battah. Kadhalika katika vitabu ambavyo talib al-ilm katika vitabu vya aqida ni kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya cha al-Imam Ahmad. Kadhalika Ar-Radd ala al-Jahmiyya akiwa al-Imam Ad-Darimi anamradi Al-Marisi Bishr bin Ghiyath kama sijasahau, na vitabu vingine kama hivi talib al-ilmi anatakiwa awe navyo kwa sababu vimejaa athar, aqwali za masahaba, aqwali za tabi'in, za maimamu mbalimbali juu ya misingi ya dini. Kadhalika kitabu tauhid cha Imamu al-Aimma Ibn Khuzaima, kitabu cha Ibn Khuzaima Usul sunna al-Imam ya Abu al-Humaidi, Sharh sunna al-Muzani, na vitabu kama hivi vina aqwali nyingi.